Kielelezo cha insha ya masimulizi. Kiko hapo. Kisha kuna sehemu ya mwisho hapa. Haya, labda nitaisoma. Alfajiri na mapema, Roda aliamshwa na mwajiri wake awaandae wanawe tayari kwenda shule. Ilikuwa jambo la kawaida kwake kuamshwa mapema hiyo. Alipojaribu kujitetea kuwa hakuwa buheri wa afya, maneno hayo yaliangukia sikio la kufa lisilosikia dawa. Roda alitakiwa kufanya kazi hata bila muda wowote wa kupumzika. Majira yote ya mwaka kwake hakuona tofauti. Alifanya kazi ya shokoa kwa kuwa hakuwa na mahala popote pa kutorokea. Kwa kweli mnyonge hana haki. Mwajiri wake Vikwese hakuona haja ya kumpa binti huyu muda wa mapumziko. Alitumia nguvu za binti huyu bila kujali hali yake kwa kuwa binti huyu alikuwa yatima. Chumba alichotengewa cha kulala kilikuwa ni kama kibanda cha kuku. Chumba hicho kilikuwa kimejaa wadudu wa kila aina. Si mende, si mchwa, si kunguni, si kupe na hata utitiri. Alimsihi mwajiri wake kuboresha chumba hicho, lakini maombi yote yalikuwa kama dua la kuku lisilompata mwewe. Majira ya masika na kipupwe yalipowadia, Roda hakupata amani kamwe, kwani alibaki kujikunyata kama jongoo aliyekabiliwa na hali ya hatari. Masaibu haya yote aliyapata kwani wavyele wake hawakuwepo kumshughulikia vilivyo. Isitoshe, wakati wa kupata chajio ulipowadia, jamii ya Vikwese ilijitenga na kumwacha Roda akiwa katika hali ya upweke. Alitakiwa kula makombo. Aidha, ulikuwepo wakati ambapo hakuweza kupata chakula na hivyo basi ilimbidi kula ukoko. Ukonde kama ng'onda. Licha ya hali hiyo, mkewe Vikwese hakuthamini yote aliyokuwa akiyatenda. Kila mara Roda alitakiwa kufanya kazi zote bila msaada wowote. Roda hakupata nafasi ya kwenda kutangamana na wenzake. Kila alipotaka nafasi ya kwenda kanisani, mwajiri wake hakumruhusu. Hali hii ilimfanya asiweze kuwa na rafiki wala mtu yeyote ambaye angempa ushauri wa jinsi ya kukabiliana na hali yake. Vile vile hakupata nafasi ya kutangamana na wenzake pale mtaani. Alipopatikana akiwasiliana na majirani wao, daima alirushiwa cheche za matusi na kupigwa makofi. Ni dhahiri kuwa dada huyu aliona uchungu mwingi katika maisha pale kwa Vikwese. Siku moja Roda alipatwa na ugonjwa wa homa ya papasi. Alimsihi mkewe Vikwese ampe nafasi ya kwenda kwenye zahanati. Kwa kuwa Bibi Kayo alikuwa na roho ya jiwe, hakutaka kusikia hayo. Aliamrishwa asiondoke mahali hapo katu. Afya ya Roda ilizorota na akawa hana nguvu tena. Mwishowe, Bi Kayo alimchumia madawa ya mitishamba aliyohitajika kunywa kwa muda mrefu. Hivyo basi huduma ya afya bora Roda hakuiona ng'o. Mzee Vikwese katika hali ya kujionyesha kuwa bora alimsihi mkewe kununua vidonge ambavyo vingeweza kuboresha afya ya mhudumu wao. Mawazo haya hayakutiliwa maanani hata kidogo, kwani Bi Kayo alikuwa ametia masikio nta. Sikio la kufa halisikii dawa. Mola hamwachi mja wake. Licha ya masaibu hayo yote, Roda alipata afueni na akaweza kurejea shughuli zake. Kila mja ana nyota yake. Nyota ya Roda ilitimia wakati ambapo mmoja wa ndugu katika ukoo wao alipojitokeza na kudai kuwa alikuwa tayari kumrudisha shule na kumlipia karo ya shule. Alijawa na furaha mpwito mpwito kama tasa aliyejaliwa mwana. Alifahamu kuwa mwanzo wa ngoma ni lele. Roda Alijiunga na shule ya upili katika kidato cha pili kwani wazazi wake walipoipa dunia mkono alikuwa amekamilisha kidato cha kwanza. Alikuwa msichana mwenye kichwa chepesi na hivyo basi mwepesi wa kuelewa mambo. Walimu wake walimpenda sana kwa uaminifu wake na vilevile kwa uadilifu wake. Masomoni alikuwa msichana shupavu. Aliweza kupokea tuzo kwa la kuwa bora katika mashindano ya uandishi wa insha mkoani. Alitia fora kwa mafunzo yote ya shule ya upili. Hatimaye alijiunga na chuo kikuu cha Muhanda alikosomea taaluma ya uhazigi. Chambilecho wahenga, mvumilivu hula mbivu. Baada ya miaka kadhaa kupita, Roda akiwa kazini aliletewa wagonjwa wawili ambao walikuwa manusura kwa ajali ya gari moshi. Alipowahoji wagonjwa alibaini kuwa walikuwa ni mtu na mkewe. Aligundua hawa wawili walikuwa ni bwana na Bi Vikwese. Kutokana na ujuzi alioupata kutokana na elimu yake aliwahudumia kisha akajitambulisha kwao. Walimtazama kwa mshangao na kisha Bi Kayo akamaka, elimu ni nuru. Mzee Vikwese hakuamini macho yake ila alibaki katika hali ya kushangaa. Wote walimsihi Roda awawie radhi kwa yote waliomtendea. Mhazigi huyu alipokamilisha shughuli zake, aliwasihi Bi Kayo na mumewe kufika kwake. Baraka ya Mungu humtonesha mtu. Walipofika nyumbani kwake walifurahi kujuana na jamaa ya Roda. Ndiposa wakakumbuka kuwa riziki kama ajali huitambui ijapo. Walijua pia kwamba mtu hupata ajaliwalo sio alitakalo. Wakamuomba Roda msamaha. Ilikuwa insha nzuri sana ya masimulizi. Naona jinsi Roda alivyoteswa baada ya kuwa yatima. Ameachishwa shule akiwa kidato cha pili, ameenda kuwa kutafuta kazi ya ujakazi ambapo anabidi amke asubuhi. Baadaye jamaa wake anakuja na kujitolea kumlipia karo, na hivyo anarudi na kuwa mhazigi ambaye anatibu watu. Hivyo unaona pia uliweza kuona kwamba kulikuwa na matumizi ya tamathali tofauti tofauti za usemi na pia mbinu za lugha ambayo iliweza kupamba kazi ile ikawa ni ya kuvutia kabisa. Tumai umeweza kujifunza kuhusu insha ya masimulizi. Kwa heri.